Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Guys, saa hii ni saa 9 ya usiku. That way nimemanage kuwatch hiyo video, nimemanage kuona ni nini kilikuwa kinaendelea. Saa hii ndio nimetoka kazi na nikasema ni lazima nitamake hii video sababu guys, the finishing of that video nimesikia kama naweza chukia Senior Dave vibaya sana. Nikajiuliza maswali sababu chenye Charles amefanyiwa nao magaidi ni kitu haifai kufanyiwa binadamu. Sita blame sana the boys of Senior Dave sababu the time walikuja kupigia Charles simu they were forced to, na tuliona Elvis wakati aliambiwa apigie Charles alianza kupigia Gerald, but Bravo akachukua ile simu na akatafuta Charles na akasema apigie Charles. So I can't blame them sababu pia wao wamekipitia, wakifika mahali ni kwa kupigia Charles. But somebody to be blamed, it's Senior Dave. And Senior Dave, if you want to trend, Senior Dave, if you want to gain subscribers, Senior Dave, if you want to be famous, acha kukuwa famous na uhai wa mtu. Sababu okay, we didn't believe, hatukuwa tunaona kama Charles anaweza kuwa amechange, but kulingana na ile maneno yenye aliongea, aliambia Senior Dave vizuri sana, don't post this video, sababu yale mambo yenye naenda kukuambia ni mambo inaweza niletea shida na ikuletee shida, which is very true. Alimwambia akamwambia that yeye ndiye alidirect msichana wake wa kazi akaweza kuokolewa, na akasema that huyu msichana wake wa kazi yeye ndiye aliongea na Gerard akamwambia asiweze kurudi kazi sababu ni mmoja wa wale ambao wanafanya kazi na Bravo, which was so good. Akarudi akasema yeye ndiye alikuwa anatetea baba ya Senior Dave. Tumesikia Bravo akisema hivyo. Akarudi akasema that yeye aliweza kuokoa Ibrahim. Tumesikia Bravo akisema hivyo, so it was true. Na yale maneno yote ndio yalikuwa yana make Charles aambie Senior Dave asiposti hizo videos, lakini sababu Senior Dave ni kichwa ngumu, asikiangi, aliposti akifikiria ni mchezo. Hata I wish angekaa kwanza na zile video aseme let me go to Pastor Joshua, hawezi kusikiza hizi video ndio aweze kunidirect the way forward. But Senior Dave, you rushed to post. Sasa unafaa ujue that hii ni vita ingine umejiletea wewe mwenyewe. Hii ni vita ingine umejitafutia wewe mwenyewe, sababu si kusema ati tu Bravo atapigana hii vita na Charles peke yake. Hii vita mko all combined together, wewe na maboys wako ha, mko hapo. Ukasikia Bravo amesema that alikuwa ametuma Charles akuje akukidnap, but Charles hakufanya hivyo, alikuja akakidnap msichana wako wa kazi, sababu alikuwa anajua ni nini anafanya. Lakini nyinyi mumemseti, hata hazijaisha siku 2, see what he is passing through. Lakini guys, if kama Mungu anajua ni kweli that Charles alikuwa anapigania uhai wa mtu ama alikuwa anaokoa watu, pia Mungu hatakubali Charles aishe hivyo, sababu maybe Charles is the one to come and finish Bravo. So guys, I think tumeweza kusikia yale maneno Bravo ameongea kuhusu Charles. So ni kweli Charles is a changed person. And if he is a changed person na aliweza kuokoa wale watu ambao tumesikia wakitajwa, pia Mungu amuokoe katika hii hali yenye yako saizi. But guys, nimefeel vibaya, nimefeel pain, nimesikia like If something can happen to Senior Dave, I will never changa guys, sababu Senior Dave unafaa ukuwe unasikiza. Pastor Joshua amesema ni kweli usikizangi, Freddy alisema ni kweli usikizangi, na pia sisi mafansi wako tumeona ni kweli ati hata uambiwe nini Senior Dave huwezi sikiza. Guys, this is so painful. Hii inauma sana tena zaidi. And so guys, acheni tuombe na tuhope that Charles hataenda hivyo, Charles hatakufa, Charles ataishi na ndiye atakuja kumaliza Bravo. Huyu ndiye atakuja kuonyeshana kwenye mavingumu yupo. So guys, it is so painful. Inauma, inauma sana tena zaidi. Watu wangu nawapenda sana tena zaidi. Mlale salama na nawapenda sana. Bye, we meet to the next video. Pia mimi nataka nioge, nilale. Sasa ni saa 9 watu wangu. Mnasikia hata voice yangu iko juu, nimekazwa na usingizi, nimekazwa na kuchoka, but yote ni yetu, ni lazima tufanye. Nawapenda sana. Bye.